Yesu asifiwe, mtakatifu wa Mungu. Majina yangu ni mchungaji na mwalimu Bright Nyahende. Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya siri ya ndoa na malezi bora. Leo nataka niangalie kitu kingine, mapokeo tata katika ndoa. Pokeo la leo tunaangalia kwa nini wanaume wengi waliovunja ndoa zao wanapitia changamoto katika maisha. Biblia yetu kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 14 inasema, mnauliza kwa nini? Ni kwa sababu Bwana ni shahidi kati yako na mke wa ujana wako, kwa sababu umevunja uaminifu naye, ingawa ni mwenza wako wa agano lako la ndoa. Watu wengi walioingia katika migogoro ya kimahusiano wamejikuta wanapita changamoto zisizokuwa na majibu. Wanajaribu kumuuliza Mungu, hawapokei majibu. Wapo makanisani, wapo sehemu tofauti, lakini wanaona milango ya baraka na neema inafungwa. Lakini leo Mungu anasema changamoto ulizonazo ni kwa sababu umemtenda hiana mke wa ujana wako. Yamkini uko kwenye mahusiano ya familia na ndoa, lakini ndani ya nyumba yako mke wako hana amani, familia yako haina furaha kwa sababu ya kushindwa kutoa baraka na furaha ndani ya familia. Yamkini ndio maana hasira ya Bwana imeinuka juu yako. Unajua, wanaume wengi hawaelewi machozi ya mwanamke anaolia ndani ya familia kwa ajili ya mahusiano. Makwazo unayosababisha yanasababisha kuchelewesha baraka na hatima ya maisha yako. Biblia iko wazi kabisa, inasema unapitia changamoto, unapitia dhiki kwa sababu wala Mungu asikii maombi yako kwa sababu umemtenda hiana mke wa ujana wako. Lakini pia Biblia Takatifu inasema, angalieni, wapendeni wake zenu ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa kumbe mwanamke anaweza akazuia maombi yako anapokuwa anaugua moyo. Lakini pia kumbe mwanamke anaweza akakusababishia matatizo kwa Mungu unapokuwa umemtenda hiana. Lakini kitu cha ajabu, Biblia Takatifu inasema, angalia, tazama nimefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mume wake. Kwa unagundua kumbe hatima ya maisha ya mwanamume imebebwa na machozi na moyo wa mwanamke. Mwanamke aliyodali katika kuomba na kufunga ni mwanamke ambaye analeta baraka katika familia. Lakini mwanamke aliyodali katika kulia kwa ajili ya mateso ya mume wake analeta laana katika familia. Nimekutana na wanawake wengi ambao anakuambia, mchungaji, maisha ninayoishi na mume wangu ninahisi shida kwa sababu ana hela. Naomba muombee at least hata afilisike. Naomba muombee at least hata afukuzwe kazi. Naomba muombee at least hata apate changamoto ili tukae nyumbani. Ni bora tukakosa fedha lakini familia yetu ikawa na amani. Kwa hiyo unakuta kumbe yale maneno ya mama ya huzuni na masikitiko yanasababisha kuleta uharibifu katika familia. Na watu wengi wameharibu familia zao kwa staili hiyo. Ninakusihi leo, jitafakari upya. Yamkini unapitia changamoto, yamkini unapitia mateso. Angalia uhusiano wako na mke wako. Ukitengeneza uhusiano, unainua baraka kwenye familia yako. Mungu akubariki, neema ya Kristo ikufunike. Katengeneze upya, jitafakari upya, utauona mkono wa Mungu. Naomba nikuombee ili utengeneze. Baba, ninakuamini, ninajua unatenda. Kumbuke mtu huyu, msaidie mtu huyu. Neema na haki yako ithibitike milele yote. Katika jina la Yesu, e Mungu asaidie. Amen.